Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea habari mpya kabisa ambayo hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Kama unavyofahamu ni kwamba hawa wote ni wamiliki wa vyombo vya habari, yani nazungumzia media, yani wana radio na televisheni. So ukimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz ni kwamba Diamond bwana yeye anamiliki media ya Wasafi Media ambayo hii hapa bwana ina contain kitu kama vile Wasafi FM ambayo ni radio, na pia vile vile ina contain pia Wasafi TV. So na pia vile vile Majizo na yeye pia anamiliki EFM na ETV. So EFM Radio pamoja na ETV. So ukizungumzia moja kati ya media ambazo zina ushindani sana kwa sasa hivi Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, katika swala zima la burudani, media ambazo zinajihusisha au zimejikita zaidi na burudani ni hizi hapo mbili. Hizo ni mojawapo pamoja na Clouds. So tukizungumzia katika media ambazo zimechipukia hivi karibuni na zinafanya vizuri, basi lazima utataja Wasafi pamoja na EFM. So kumekuwepo na mabishano ya hapa na pale kuhusiana na media ipi ambayo inafanya vizuri, yani media ipi ambayo inaongoza kwa kusikilizwa kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. So ni kwamba kumekuwepo na takwimu tofauti tofauti, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya takwimu ambazo si sahihi, yani takwimu ambazo ni za uongo, yani si za kweli. Inasemekana hivyo kwa sababu kitu ambacho kimetokea hivi karibuni tu ni kwamba ma CEO, yani ma Chief Executive Officer wa media hizi au wamiliki wa media hizi mbili, yani EFM pamoja na Wasafi, wamekuwa katika kutupiana madongo kuhusiana na takwimu ambazo zinaonyesha media ipi inafanya vizuri, media ipi ni inapendwa zaidi, media ipi inasikilizwa zaidi kwa mikoa hii ya Dar es Salaam na Pwani, ambapo Majizo akiwa kama CEO wa EFM, E Digital E Media, nazungumzia EFM Radio pamoja na ETV. Majizo yeye ameandika kwamba ametoa takwimu katika, ameposti takwimu katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika pale the most listened radio stations, yani zile radio ambazo zinasikilizwa zaidi hapa kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ambapo yameandika kwamba EFM na pia vile vile EFM Tanzania wameandika kwamba kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani hakuna redio inayosikilizwa zaidi ya EFM Tanzania, ambapo wameweka takwimu ya kama inaitwa hii hapa inaitwaga pie chart. Kwa wale watu ambao wamesoma kidogo hesabu na jiografia, basi wanaelewa pie chart ni nini. Yani zile takwimu fulani ambazo zinawekwa katika grafu ya duara tuseme. So ameweka pale EFM inaongoza kwa asilimia 50, yani ndio radio ambayo inasikilizwa zaidi, ni ikifuatiwa na Wasafi FM. Wasafi inasikilizwa kwa asilimia 19. Alafu kuna other radios, yani radio nyingine ambazo hazifahamiki au ambazo zimejumuishwa pamoja ni asilimia 14, alafu Clouds inasikilizwa kwa asilimia 12, Rise and Shine ni kwa asilimia 3 na Radio 1 kwa asilimia 2. Lakini at the same time sasa akaja pia Diamond Platnumz na yeye pia akatoa takwimu zake. Yeye ameweka katika mfumo wa bar graph, yani zile graph za bar zile, kwa wale watu ambao wamesoma mambo ya siku ya estimation zile za statistics, basi wanakuwa wanaelewa kabisa. Hizi hapa ni bar graph amezidondosha sasa Diamond Platnumz, ambapo naye pia ameweka post ambayo imeandikwa kwamba ripoti kutoka Jopoli imeandikwa kwamba asante kwa kuendelea kuifanya Wasafi FM kuwa redio nambari 1 Dar es Salaam na Pwani. Akaweka emoji pale ya kushukuru. Alafu we Romy Jons, embo acha kudanganya watu na ripoti zako za kujitengenezea. Umeona, kwa upande wa graph ambayo ameiposti Diamond Platnumz inaonyesha kwamba Wasafi ndio inaongoza namba 1, Clouds namba 2, TBC Taifa Radio hiyo ni namba 3, namba 4 ndo EFM, alafu namba 5 Radio 1, namba 6 ni East Africa Radio, namba 7 ni Radio Free Africa, and then namba 8 ni Times FM, namba 9 ni Abood FM na namba 10 ni Uhuru FM. So hiyo ndo kitu ambacho hiyo ndo graph ambayo ameposti Diamond Platnumz ikionyesha radio 10 ambazo zinaongozwa kusikilizwa, ambapo ni Clouds pamoja na Wasafi, ambapo Wasafi ikiwa ni namba 1, namba 2 ikawa Clouds, namba 3 ni TBC Taifa Radio, and then ikaja EFM. So hii ni report, ni post ambayo ameiweka Diamond Platnumz, alafu pale chini akaweka post, akaweka caption ambayo inasomeka kwamba ripoti kutoka Jopoli ambayo inaonyesha kwamba asante na asante kwa kuendelea kuifanya Wasafi kuwa radio namba 1 Dar es Salaam na Pwani. Alafu wewe Romy Jones, ebu acha kudanganya watu na ripoti zako za kujitengenezea, akiwa anamaanisha kwamba hapa hajazungumzia Romy Jons. Romy Jons hajadondosha ripoti yoyote, ripoti amedondosha Majizo. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Majizo kwamba aache kudanganya watu na ripoti zake za kujitengenezea, ikimaanisha kwamba zile grafu, ile pie chart aliyopost Majizo amejitengenezea kuonyesha kwamba redio yake ndio inaongoza, wakati redio yake inashika nafasi ya 4 kwa kusikilizwa Dar es Salaam na Pwani. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako, unahisi redio ipi inastahili kuwa namba moja? Redio ipi ni namba moja kweli? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha una comment, una like, una share na kusubscribe.